Huyu mama since aanze chemotherapy
Hajanipea, hajanilipa chochote.
Unajua
ako na shida ya kichwa,
Hajanilipatia chochote.
ninasikiza mambo yenu.
ako na shida ya kichwa. Hata juzi
Huyu mama ako na shida ya kichwa na
Yeye ndiye anajua.
ni last week.
ninasikia maneno yenye anazungumza.
Yeye ndiye anasema hivyo.
Hapana, wachana na huyu. Last week tumelala Mathare na huyu alikuwa mgonjwa kichwa, alikuwa na shida ya
Na nani? Tena ni mwenda azimu.
Yeye ndiye
kichwa.
Tena amerukwa na kichwa.
ananiwekelea hiyo, sio mimi.
Hizi dawa zilifanya kichwa yake ikaharibika.
Yeye ndiye anaona hivyo. Anatafuta mbinu ya kuficha pesa.
Hebu niambie, mlikuwa mmesikilizana aje na my sister?
Atanipatia 25% kutoka kwa hiyo 10 million. Tukiwa hapo hapo ndio ananiwhisper, ananiambia akishuka umdanganye wewe ndio mama mzazi.
So mumeanza kubond, mmeanza kubond. Ikai.
Aha.
Ananifanyia hivi kijana akiwa ametokezea pale, umdanganye wewe ndio mama yake mzazi ndio tuweze kukula hizi pesa.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
So mama wa kuzingiziwa, mama wa Dan. Kidogo pale nilisikia ukisema kwamba ulidanganywa na Agnes. Useme we ni biological mother wa Dan. Ni ukweli wangu?
Ni ukweli.
Alikudanganya, alikwambia udanganye.
Aliniambia nidanganye.
Agnes.
Sasa nilikwambia lini?
Ulisema unataka hizo pesa zibaki zako zenye Dani amekuwa akikutumia na hujafanya investment.
Sasa wewe uko mjinga sana juu tulipanga
Sasa akaniambia vizuri, uliniambia niseme mimi ni mama yake kwa sababu akisikia mama yake pesa imetumika kwa mama yake hata kudai, ndio
Na mbona labda
pesa
zibakie zako.
nisikize?
tulikula na wewe.
Leba.
Huku niambia
No, wacha kuchange.
Leba, ni kwa nini uliamua kusema ukweli
kwa sababu mimi ni Mkristo na sitaki kusimamia mambo ya uongo.
kuhusu?
Mkristo wa wapi na tulikula pesa na wewe?
Sasa unaona kijana wangu anang'ang'ana anafanya kazi, yeye amsaidii kuamka asubuhi mapema France vile kuna barafu barafu.
Sasa amekuwa kijana yako na ulisema sio yako.
Si sasa ulikuwa wakati huo ulikuwa umeniambia niseme mimi ni kijana yangu. Sasa mimi nikafikiria nikaona vile anaamka asubuhi.
Na kama wewe ni Mkristo unashinda kanisani, kwa nini umedanganya?
Sijadanganya, nimesema ukweli, si mtoto wangu na wewe unataka kutumia pesa yake ya uongo.
Na si ulikula pesa, kwa nini ulikula pesa?
Umsaidii kuenda kazi, si kukula pesa, ulilipa tu kidogo.
Kazi gani?
Mimi uliwahi nionyesha pesa yenyewe, ilikuwa ya white ama ya blue, mimi sijaiona pesa.
Wewe unajua nilimtoa wapi? Wewe hata ukule pesa gani?
Unaniambia tu umetumia pesa. Unaniambianga umetumia pesa.
Nimekutumia pesa mingi even you can't change.
Sijawahi kuona siku moja hata pesa ama nini.
Ladies, ladies, ladies.
Hai.
Ananiambia na mdomo.
Ebu, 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 calm down. Nauliza swali moja. Kwa hivyo huyu alikuwa wa kununuliwa na
Sasa
Na hata na hajanilipa ujue.
haukuniambia ukweli.
mnajifanya hapa nini?
Aliniambia nikidanganya mimi ni kijana yake alafu tuachiwe pesa.
Yaani huyu alikuwa wa kulipwa.
Alikuwa anataka Dani amwachie hizo pesa zote.
Hey.
Sasa akasema atanipatia 25%.
So huwezi ni trust.
Na hata hajanipea, hajanilipa chochote.
Unajua huyu mama since aanze chemotherapy ako na shida ya kichwa,
Unajua ninasikiza mambo yenu.
Hajanipatia chochote.
ako na shida ya kichwa. Hata juzi
Huyu mama ako na shida ya kichwa na
Yeye ndiye anajua.
ni last week.
ninasikia maneno yenye anazungumza.
Yeye ndiye anasema hivyo.
Hapana, wachana na huyu. Last week tumelala Mathare na huyu alikuwa mgonjwa kichwa, alikuwa na shida ya
Na nani? Tena ni mwenda azimu.
Yeye ndiye
kichwa.
Tena amerukwa na kichwa.
ananiwekelea hiyo, sio mimi.
Hizi dawa zilifanya kichwa yake ikaharibika.
Yeye ndiye anaona hivyo. Anatafuta mbinu ya kuficha pesa.
Hebu niambie, mlikuwa mmesikilizana aje na my sister?
Atanipatia 25% kutoka kwa hiyo 10 million.
25 ngapi?
Aliniambia kijana wake amempatia pesa imefika 10 million. Sasa akasema nikidanganya, alafu kijana alikuwa anataka kutupanisha kijana, akimuondokea hizo pesa zitabaki ni zake.
Na sasa si alikuwa mtoto wako? Si alikuwa mtoto wako? Sasa unaanza
Mtoto mwenye amelea.
Mwenye amelea ndio amwachie pesa.
wachana na huyu, kichwa yake imeharibika.
So hajanilipa hata shilingi.
Nakuuliza, mtoto mwenye umelea umtupanishe, upeane
Hakuna pesa nimekula.
Ni wamama wale wanakuanga wajanja.
25% ya pesa ya mtoto wako
Anavunja ndoa yake na mikono
Sasa
ndiposa ubakie na pesa.
yake.
wewe you have the guts to talk.
Umeanza kunilipa, nipatie kidogo. Kwanza unaona nimejiaibisha nikisema ati mimi ni mama Dani. Unajua vizuri mimi si mama ya Dani.
Mimi ni mama
Hewe ukani muone.
Kijana amenikasirikia.
kanisa, mama kanisa.
Na unajua vizuri mimi si mama yake, hujanilipa chochote.
Hey!
Oh, unataka kwenda akupee pesa?
Hata sitaki malipo yako. Sitaki za corruption. Wewe pelekwa jela peke yako.
Wakati ule wote wenye tumeandamana na wewe kule airport.
Hakuna jela naweza enda.
Kwa hivyo wewe ulikuwa wa kulipwa.
Ilikuwa ni uongo. Yeye ndiye alikuwa amenipanga na hajanilipa.
Okay. Hata wacha nipigie daktari.
Kwanza nipatie pesa yangu.
Unafaa upelekwe usiku hospitali.
Niliwacha kazi zangu, nikawacha kazi zangu, nikawacha shughuli, nikaenda ku waste time huko airport.
Ebu wachana kwanza na daktari.
Wacha nipigie daktari, huyu mtu kichwa yake
Wachana na mambo ya daktari. Hakuna daktari
Nipatie zangu
imeruka.
unapigia simu.
kwanza, nipatie pesa.
Sasa tulitafuta mtoto
Nataka uniambie.
Nilipe zangu zenye nilitoka nikawacha nafasi shughuli kwa nyumba yangu na watoto wangu, nikaenda kushinda airport.
tukapata, saa hii unaanza kuruka. Nikulipe nini? Are you out of your mind?
Yaani pretend mimi ni mama ya Dani.
Uko na kichwa mzuri?
Na pesa ni wewe uko nazo, unataka kupeana. Nipatie zangu mimi niende.
Sina pesa. Pesa umekula, umekula na
Nipatie zangu. Sasa Dani
Sikiza, sikiza.
kupeleka.
akikupeleka jela hata mimi
Agnes,
Unaona huyu mama, tafadhali.
nitakupeleka. Kesi utakuwa na mbili.
nataka kwenda kufanyiwa massage.
Haoni hata mimi ni mama mzee.
Nataka kwenda therapy.
Tafadhali. Huyu mama hata ako na shida ya
Analeta ujinga wake kwangu.
Unadhaningi hiyo therapy inalipwa na juku?
miguu. Ona huyu mama ako na shida ya miguu, alafu unamtoa huko kwote
Unadhaningi inalipwa na nini?
Na anazidi kunibandikia ya akili.
ukuje kumfanyisha mchezo.
You know.
Shida yenye najua ni ya miguu pekee. Anasema kichwa.
Surely. Yaani kumbe ilikuwa ni
And you know hiyo
Nipatie
pesa za
kutibiwa mguu ni pesa
malipo yangu
kulipa.
ngapi?
mimi niende.
Ndio nakuuliza,
Eh?
Nipatie malipo.
huyu ni dadako?
Huyu ni dadangu.
Biological.
Wachana na huyu anakuanga kichwa mbaya.
Nipatie malipo yangu mimi niende, mbaki na dada yako mkiongea zenu.
Sasa ameanza kuniruka na ni mimi namfund everything.
Anafuata ukweli.
Mbona haukuniambia chenye ulikuwa
Hata
Sikukwambia lazima nikwambie kila kitu.
unapanga?
Nakwambia kila
usiamini
Sungeniambia,
kitu. Kwani
huyu.
sungeniambia.
wewe ni mamangu?
Kama anaweza danganya dada yake mwenyewe na mimi mwenye sina ukoo na yeye,
Oh, okay. Naona umeanza kumea pembe.
You know, hata nitaambia polisi ni wewe uliua mamangu, mama yetu.
atanifikisha wapi? Dada yake mwenye kuzaliwa anamdanganya. Si unasikia sasa?
Ulimwekea sumu. Juu nilikuwa namsaidia sana.
Sikia, kama atasema hivyo kwa dada yake.
Acha nikwambie jambo moja. Wewe mwenyewe hujui umekalia moto.
Moto gani? Mi hakuna kitu sijaiona.
Moto gani? Unajua hizo
Kwa hivyo
Hii ni nini sasa?
pesa utazitoa.
amezoea, amezoea,
Hii ni
Unajua
hebu lete
maskini, that's why
hizo
zangu,
mnaona 15
pesa
keti hapa
million,
utazitoa.
unipee zangu kwanza.
15 million ni shilingi.
Na unajua utalipa huyu mama pesa zake.
Hey ya, namlipa nini?
Na utarudisha hizo pesa.
Ananilipa.
Nirudishe wapi?
Dare me.
Simu yake ni gani?
Ndio hii.
Chukua, enda nayo, tutachukua pesa huko.
Wacha nikwambie.
Hebu leta simu
Acha
Enda nayo hiyo.
yangu.
nikwambie. Sikiza nikwambie.
Lazima tutatoa zenye ziko zote na akaunti tujue.
Eh? Unaona hii simu iko na evidence ya kila kitu.
Kila kitu iko hapa.
Sasa simu yangu na iko na password, utaifungua aje?
Haina shida. Wewe usijali, hii ni Kenya.
Utaifungua aje?
Hii inaitwa Kenya.
Plus mimi sio fala.
Aha.
Simu yangu savingi vitu hapo. I have another phone.
Oh. Okay. Tutakupata dada.
Utanipata wapi?
Wewe usijali.
Ni kazi amezoea. So unasikia vile anaongea, anasema hakuna kitu
Sasa my
Kwa hivyo ni kitu ambacho umezoea.
hajafanya.
own sister nao
Hata wewe uchunga atakusacrifice, usipochunga huyu atakusacrifice. Kwa devil worshippers atakupeleka.
namsacrifice na nini? Wewe unaenda zile tu maombi za shilingi 2.
Si unaona kama unadanganyisha dada yako ati alipatia mama sumu.
Mimi naenda maombi ya 500,000, hiyo ni nini unaniambia?
Mbona usijiombee wewe mwenyewe?
Hata ina shida, hata
Biblia inasema hata wewe mwenyewe unajisimamia kwa Mungu.
Wewe
Wale
akinidanganyililia
unajua Biblia
unaenda
bora pesa.
gani na kichwa yako imeruka?
wakuombee, wale unaenda wakuombee, hao wanasimamiwa na nani?
Wewe kichwa yako imeruka, unajua hata kusoma Bible?
Ni huyo huyo Mungu tu wanaomba.
Si unasoma ikiwa opposite.
Sasa unaona hawezi kujiombea mwenyewe, anatafuta watu wengine.
Lakini nikuulize, hebu nisikize.
Wala anaenda kwao wanamdanganya.
Hata wewe ulikuwa na kichwa mzuri.
Mimi si sasa nilikuwa natafuta kazi, akaniahidi pesa nzuri, nikaona nichukue.
Sasa hiyo ndio kazi yenye ungepata.
Wewe ukimwangalia ako na kichwa mzuri.
Ndio sababu ilifika mahali nikaona si kazi nzuri, ndio sababu nikamwambia mambo yako mimi nimetoka
Hebu
Sasa
ndani.
nikuulize wakati
wewe know that umeharibu deal. Deal ya
Si ndio sababu nimekuta ni mbaya, si umesikia?
Oh, ilikuwa ni deal.
hakuna deal, wachana na huyu.
Ilikuwa ni deal.
Ndio hiyo.
So wewe ukatoka kwako, ukatoka kwako.
Nilikuta si deal nzuri, nikaenda airport.
Wewe kwanza unajua Mungu?
Mimi namjua Mungu. Ndio sababu
Ehe, unamjua Mungu kivipi?
Huyu mtu
nilijirudia.
Unajuana na Mungu kivipi?
Huyu ni mtu anazunguka kwa waganga kuconfuse watu, lakini akakuta nimechangamka.
Ungekuwa umesimama
waganga wagani? Wewe unajua mganga?
Pale anapelekanga ma
wima angekuconfuse.
Unajua
500,000 aombewe. Si ndio sababu wakati nilirudi kwa maombi
Do you know I slap you juu unaongea vitu
Hmm?
nikajifahamu vizuri, nikakuta anataka kunipotosha, nikarudi kwa njia yangu nzuri, njia
hujui. Unajua unaongea vitu hujui.
I think wewe kwanza wewe unahitaji msaada wa Mungu
ya Mungu. Huyu ni wa waganga.
Ah, unataka
sana.
Mimi
mganga mmoja akutibu.
Yes.
nimeokoka, namjua Mungu.
Unamjua ukisema
My friend,
Na ndio
tulilipwa.
unajua
sababu nimemfuatilia hata yeye akishamalizana na kijana yake amrudishie
Ai, unajua uko na tamaa
lakini si ulikuwa
pesa.
mingi.
umekubali deal.
Lakini si nakwambia nilirudi nikakataa.
Ulikuwa umekubali deal.
Hakuna kitu amekubali, hakuna kitu amekubali.
Nilikuta sikuwa nimejua.
Namjua kichwa imeruka.
Unajua, unaona?
Sahi she's not in her sense.
Unaona tukienda kwa hiyo deal hakuwa ameniambia tunaenda kudanganya ndio tufiche pesa ya wenyewe.
Deal gani?
Lakini ukiambiwa useme wewe umetibishwa, umetibishwa.
Pale airport, ulikuwa pale airport. Hey my son.
Sawa, ulitibishwa.
Tukiwa airport, yeye ndiye alisema
Hiyo ilikuwa nini?
Wewe
wakati
We, are you stupid?
umetibiwa.
si kutibiwa, sikia, nilinyamaza kwanza nisimwaibishe airport kwa
Aha, thank you.
Do
sababu wakati aliuliza lete pesa akasema nimekuwa nikitibu mama yako. Mimi aliniambia tu ni pretend.
Wacha wazungumze director.
you know kufanyiwa hii miguu
Alisema tu ni pretend huyu ni
Hebu niondoke mami.
physiotherapy ni pesa
kijana yangu.
Naomba
Sikujua maneno
Lakini
ngapi?
niondoke.
mengine.
unastahili kukaa pia usikize kwa sababu mimi ninaona hapa kuna uongo.
Hakuwa amenieleza maneno.
Siwezi endelea kuketi sababu wacha mjadiliane.
Hakuwa amenieleza maneno yenye atafuatisha nyuma.
Naomba
Sasa hapo ndio nilisikia
Wewe ni kama
niondoke tafadhali.
akisema amenitibu, nikaona tu
umelipwa na hawa mama.
Sijalipo mami, ndio maana nataka niondoke.
nimfunike.
Niruhusu niondoke kidogo.
Mimi hata simjui.
Haya, mkimaliza mazungumzo yenu mniite.
Nani? Mimi hata simjui.
Haya, zungumzeni.
Hujui dada yako? Hujui dada yako?
Huyu mtu mnani.
Oh, huyu. Chana yeye.
Nakuuliza wewe.
You know, you two ni hypocrites.
Aliniambia tuende airport, kuna kijana wake ametoka France anaenda kumpokea. Sasa si mimi nikatoka kama rafiki tunampeleka. Tukiwa hapo airport ndio ananiwhisper ananiambia akishuka umdanganye wewe ndio mama mzazi.
So mumeanza kubond, mmeanza kubond. Ikai.
Aha.
Ananifanyia hivi kijana akiwa ametokezea pale, umdanganye wewe ndio mama yake mzazi ndio tuweze kukula hizi pesa.
So your friend can be your enemy.
Sasa nikaona kutomwaibisha airport ndio nikasema hapo kwanza mimi ni mama ya kijana. Lakini unasikia ni pesa nyingi.
Si tulikuwa na we airport. Si ulisikia akisema ye ni mama yake?
Hakusikia. Wewe huyu alikuwa kando.
Hakusikia aje na alikuwa hapo.
Aya, nataka kuelewa.
Ukiniambia yeye hakusikia.
Hakusikia aje na alikuwa hapo.
Aya, nataka kuelewa sasa. Wewe ukaambiwa uje airport ili ukamlaki mtu usiyemjua.
Yes.
Mtoto wake, mtoto wake.
Ask her again.
Na
Sasa
Muulize tena.
ukaambiwa utalipwa.
tukiwa
Muulize tena.
Na ukajitoa.
hapo airport, ndiye aliniambia nijifanye mimi ndio mama yake.
Ulikuwa unajifanya nini?
Ndio hapo hapo tu airport.
Ulikuwa
Sasa
Wewe uko na watoto kwanza?
unajifanya nini?
nilimfunikia aibu. Niko na watoto mpaka niko na wajukuu.
Wewe uko na watoto?
Ako na watoto wa gani?
Ehe. Sasa mtoto wako akafanyiwa hivyo vile mlikuwa mnaenda kufanyia huyo mtoto hivyo, wewe unaweza sikia aje?
Siku ndio nakuambia wakati nilifika kwa nyumba nikajirejelea nikaona kumbe anataka kunipotosha na mimi niko na familia, watoto wangu wakifanyiwa hivyo nitaona vibaya.
Huyu alikuwa anaishi kijiji huko single room, anatoa family wapi?
Ndio nikarudi nikasema a Kwa hii maneno mimi najiondoa, ndio sababu nilikuja nikamwambia kijana, mimi si mama yako.
Ako na family inatoka wapi?
Nilikuwa nimedanganywa na huyu mwenye anajiita mama yako. Hata huyu ukifuatilia vizuri,
Unastahili hata kutubu wewe.
Mi sio mamake, mi ni guardian.
mimi nimeshatubu, ndio sababu nimekuja kusema ukweli.
Inaitwa guardian, not
Nimetubu, ndio sababu nimekuja kusema ukweli. Na hata ukifuata ukweli utakuta huyu si mama yake. Hakuna mama mwenye ako na akili timamu hata misuse pesa ya mtoto wake. Akikwambia nifanyie hiki, unaharibu ovyo ovyo, ovyo ovyo tu.
wewe uko na akili, uko na akili timamu ukienda kudanganya ulikuwa na greedy, ni greedy.
Huyu hata si mama yake. Kijana atakuja kutambua tu.
Unajua hiyo yako ni
Sijakataa, lakini kubali uko na
Wewe ndio greedy.
greediness.
makosa. Kubali uko na makosa kwanza.
Greediness. Tell her.
Nilikubali na nikatubu. Sasa nimekuja
Aya, bado una
Ulitubu nini?
kuambia huyu.
demand zile pesa ulipwe.
Nimesema nimemwachia kwa sababu ni za corruption.
Oh.
Si za ukweli.
Oh, umemwachia.
Si ndio sababu umesikia nimemwambia sitaki.
So na mimi nataka mfanye hivi.
Nao umejitoa.
Sitaki kabisa, hata shilingi usinipe.
Nataka mfanye hivi. Nyinyi wawili.
Unajua nyinyi wote mtanilipa.
Nataka
Kwa kuhusu nini?
Pesa yenye mmetumia yangu.
Wakati tulitumia, si ulisema unatusaidia?
Mtanilipa.
ukitoa sadaka unaendanga
Unajua mimi ni
Kwa kanisa unaenda kwa
kuitisha.
mbaya, naweza watandika nyinyi wote.
madhabahu, wajaribu.
Ukitoa sadaka unaendanga kuchukua sadaka.
Unaendanga kwa madhabahu unaambia pastor leta sadaka. Ama unatoa umetolea
That is none of your business.
Ehe, kwa madhabahu umeenda umetoa sadaka, unaendanga kuchukua sadaka, my friend, unaendanga
Mungu. Ndio hiyo.
So amuoni ile uzuri niliwasaidia.
kuchukua sadaka.
Hakuna uzuri, umetusaidia
In short.
Wacha nikwambie.
gani? Umedanganya ulinitibu na hujanitibu. Mambo yako siko.
Wewe danganywa na sistangu huyu tunashindanga na yeye wewe.
Hata sikujui. Huyu sisi yako umesema umjui.
Wacha nikwambie.
Si umesema saa hii umjui.
Wacha nikwambie.
Huyu she's my real sister, wachana na huyu
Wacha nikwambie.
Na sister yako unamwambia ati
Unaona zile vitu,
anakuanga hivyo.
ameua mama yako.
unaona zile vitu.
Unasikia? Huyu anafaa kwenda Mathare bila anasema mimi.
Hiyo hata haijalishi.
Uliua mama yenu.
Huyu wachana na yeye.
Huyu wachana.
Huyu wachana na yeye. Kwanza nataka kufuatilia mambo ya hii pesa, nijue.
Wewe mwenda wazimu tutakupeleka osisi.
Eh? Na kutoka saa hii
Mtanikuta wapi? Na
Tutakukuta wapi? Sinajua
mimi
mimi si wa
pahali.
isipokuwa
Si
ukoo wako.
huyo kijana.
Utakuja kwangu.
ninakulipia nyumba.
Utaingia geti gani? Ama mlango gani?
Gate wewe unakuwa na gate gani?
Utaonyeshwa vile hujui wewe. Endelea kudanganya dada yako.
Na wewe ninakuuliza.
Endelea kudanganya dada yako.
Na wewe ninakuuliza.
Wachana na huyu mama.
Hakuna. Lakini mbona unafanya hivi? Unajua hivyo, imagine si vizuri.
Namfanya aje na wewe saa hii unitrust sasa.
Si kukutrust. Kwanza unaona unaanza kuongea na unajua tulikuwa mbele ya watu, alafu unaanza kusema eti nilipoison babangu.
Sasa na wewe lazima niko. Ai, wachana na hiyo. Hiyo imepita.
Sasa unataka uniekelee mimi nionekane mimi mbaya.
You should learn to forgive always. Hiyo ndio mamangu, hiyo ndio mama yetu alitufunza.
Ah, I've already forgiven you. Now tell me, come back here. Pesa ya huyu mtoto ulipeleka wapi?
Na wewe utashindia kitu moja.
Unajua kwa sababu gani? Tuko na watoto na kile chenye tunapanda saa hizi ndio tutavuna.
Utashindia kitu moja. Watoto wa gani? Watoto wa gani? Wako ni mimi nakulishia.
Sijakataa. Lakini kama utamlisha na pesa ya haramu, kama unamlisha na pesa za haramu, acha ikae.
Watoto hata you can't afford to feed them.
Kwa sababu pia wale watoto hawatakuwa na maisha.
You will come here begging me. Utakuja ukinibeg.
Ai, my friend, let me tell you.
I know that.
Kuna Mungu mbinguni.
Siku mbili hata haziishi.
Kuna Mungu mbinguni anaye provide.
Mungu ni wa kila mtu.
Mungu ni wa kila mtu. Lakini kumbuka, sijakataa.
Our God loves everybody.
Hata unaona hii mvua yenye inanyesha, inanyesha mbaya na mzuri. Lakini chochote chenye unachofanya kwa mtoto wa mwenzako, kumbuka uko na watoto na wewe ni mama, na utakuja kuvuna.
Sasa hii story yote sasa nao umeanza kukua my enemy.
Sijakuwa your enemy. Mtu yoyote anayekurekebisha ujue ni rafiki yako.
Na usiku, aki nitumie pesa ya kitunguu.
Sijakataa.
Aki nitumie.
Yeyote, hata ya always unatuma tu, haina shida.
Utakuwa unaitisha wapi? Utakuwa unaitisha wapi?
Hata nikiitisha kwako ni sawa, lakini bora tumia pesa ya halali.
Yes. Sasa nakupea nini ukisema naharibu pesa? Wewe unajua maana ya pesa?
Lakini mbona unaharibu pesa ya huyu mtoto?
Unajua Wakenya wajuangi maana ya pesa.
Oh, hebu niambie my friend, niambie.
You know me utravel sana. Naenda out of Kenya, naenda out next week naenda bas, now you are talking.
Ndio maana kila siku ninakusikia sijui uko wapi, sijui uko Zanzibar, sijui uko wapi, sijui uko wapi.
Zanzibar naenda next month.
So ni pesa za huyu mtoto unatumia, lakini mbona? Mbona?
Wewe upendi starehe.
Aha. Sasa tukuje kwa starehe.
Utaparara. Utaparara madam, ukae lami.
Sijakataa, wacha niparare, lakini niparare kwa ukweli. Sawa.
Utaparara.
Wacha nikwambie, unaona kuparara kwangu?
Hii ulimwengu haitaki hiyo uzuri.
Unaona kuparara kwangu?
Uzuri utapeleka wapi?
Wacha nikwambie.
Hmm?
Unaona kuna haya maisha na kuna maisha ya baadaye.
Wachana na hiyo baadaye haijulikani.
Chochote chenye unachokifanya saa hii, ukumbuke kuna maisha ya baadaye.
Hiyo ya baadaye, no, nobody knows. Nobody knows when you die where you go.
Huyu mtoto utaitishwa hesabu yake. Kama huyu mtoto aliingia mikononi mwako, Mungu alikusudia umlee na akakuaminia, utatoa hesabu ya huyu mtoto.
So, our family pastor.
Yes, utatoa hesabu ya huyu mtoto.
Now you are our family pastor.
Na mimi sitaki mambo yako sasa.
Ai.
Hata nimeenda, chukua simu yako.
Tuende. Enda na miguu. Sikubebi.
Nitapewa fare na wapita njia huko.
Anyway, let me call my friend.